Tunaposema huyu mtu ni mgonjwa,
When we say this person is sick, it means he doesn't have health.
maana yake hana nini? Eh? Hana?
He doesn't have health.
Ameanza kuumwa, maana yake afya imefanya nini?
Begin to be sick. It means his health is shaken.
Kitendo cha kuwa mgonjwa, ugonjwa sio kitu kilichoumbwa.
The act of being sick, a disease, is not something that was created.
Ugonjwa tafsiri yake kuna kitu kimetolewa.
Disease, its meaning, it means there's something that is removed.
Umaskini ni kinyume cha utajiri.
Poverty is the opposite of riches.
Ugonjwa ni kinyume cha afya.
Disease is opposite of health.
Kifo ni kinyume cha uhai.
Death is opposite of life.
Giza ni kinyume cha nuru.
Darkness is the opposite of light.
Kukosa kazi ni kinyume cha kupata kazi.
Lack of job is the opposite of getting a job.
Ndio maana kukutana na watu, huyu anasema naumwa, huyu nimekosa kazi, huyu sifanikiwi.
That's why when you meet people, this one says this one I'm a black job, this one I'm not prospering.
Kuto kufanikiwa ni kinyume cha kufanikiwa.
Not prospering is the opposite of prospering.
Hiyo kuto kufanikiwa nani aliileta kwenye maisha yako?
Not prospering, who brought it in your life?
Kuna kitu wameiba.
There's something that they stole.
Yes.
Tunasema giza ni kinyume cha nuru.
When we say darkness, it's the opposite of light.
Maisha yako yakiwa na giza, maana yake haujawahi kuumbiwa giza.
When your life has darkness, it means you have never created with darkness.
Mungu alichoumba alisema na iwe nuru.
What God created, He said, let it be light.
Hiyo giza imetoka wapi?
Where that darkness comes from.
Ndio maana kitabu cha Isaya, kile ambacho Mungu amenipa kwa ajili ya huduma hii, Arise and Shine, kinasema hivi: inuka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja.
That's why the book of Isaiah, what God gave me for this ministry, Inuka Wangaze, it says this: arise, shine, for your light has come.
Ilikuwa wapi?
Where was it?
Yeah. Yes.
Nuru ni yako.
The light is yours.
Haisemi giza lako limeondoka.
It doesn't say your darkness departed.
Hakunaga giza linaitwa lako, ila kuna nuru inaitwa yako.
There is no darkness which is called yours. But there is light which is called yours.
Hakunaga ugonjwa unaitwa wako, ila afya inaitwa yako.
There is no disease that called yours, but the health is called yours.
Hakunaga umaskini unaitwa wako.
There is no poverty which is called yours.
Hujawahi kuumbwa na umaskini.
You have never been created with poverty.
Kuna utajiri wako.
You have your riches.
Hello.
Amen.
Hello?
Hello.
Amen.
Hello?
Punga mkono juu, sema utajiri wangu, nuru yangu,
Raise your hand and say, my light, my
Nuru yangu,
afya yangu,
riches, my health,
afya yangu,
baraka zangu,
my blessing,
baraka zangu,
ushindi wangu.
my victory.
ushindi wangu.
Kama uvioni, kuna uizi.
If it's mine, there is theftiness.
Na kama uvioni, kuna kesi feki umetengenezewa ya kunyang'anywa vitu vyako.
And if you don't see them, there is a fake case that is to be taken away your things.
Leo hiyo kesi imekwisha.
Today that case
Amen.
Kila kitu chako lazima kirudi.
is finished. Everything that is yours must come back to you.
Nyota yako lazima irudi.
Your star has to return.
Afya yako lazima irudi.
Your health has to return.
Ndoa yako lazima irudi.
Your marriage has to return.
Kazi yako lazima irudi.
Your job has to return.
Biashara yako lazima irudi.
Your business has to return. Woo!
Sema inawezekana.
It is possible.
Inua mikono, sema inawezekana.
Raise your hand and say, it is possible.
Inawezekana.